Nimetoka jana Dodoma kwenye mkutano wa Bunge, nikasema nije hapa ili nije nizungumze na ninyi ndugu zangu. Nakumbuka mwezi uliopita nilifanya mkutano pale Bugalagala. Watu wa Ikobe mlikuwepo, mheshimiwa diwani ulikuwepo, pamoja na viongozi wengine wa chama mlikuwepo, na mimi niliufurahia mkutano ule, nikaamua kuahidi. Hii mic inaanza kuscratch, naomba fundi mitambo usiniangushe. Mchungaji, sijui ngojahe. Kabla sijaendelea, sikukupa sadaka so kwa ajili ya mkutano huu mkubwa wa hapa. Mwezi uliopita nilifanya ziara kwenye kata hii ya Ikobe, nikaahidi mifuko 100 ya simenti, na mimi nimefanya juu chini. Haikuwa kazi rahisi leo kuileta hii ahadi. Nataka niwaambie ndugu zanguni wa Ikobe, ishu ikishalenga pesa yamekuwa maneno mengine hayo. Unapomtuma mbunge ama diwani ama rais maendeleo, ujue unampa shida ya kwenda kupambana na watu fulani ili kusudi kukuletea maendeleo kwenye kijiji yako au kata yako. Nimekuja leo viongozi wa Ikobe, tulifanya mkutano, tulikuwa vijiji vyote vitano, nilikuwa na watu wa Ikobe hapa hapa kule, na niliwapa interview, walizungumza vizuri wenye viti wa siku hiyo. Lakini pia tulikuwa na mwenyekiti wa Busabaga siku hiyo aliongea, alitoa malalamiko yake mbele ya mkutano wangu. Tulikuwa na wananchi wa Kagongo waliwasilisha hoja zao. Tulikuwa na wananchi wa Ishigamva, tulikuwa na watu wa Bugalagala pale pale siku hiyo tukiwa pale. Na mimi niliongea nikasema kwamba nimezichukua shida zenu na changamoto zenu watu wa Ikobe, na nikasema, nikamuomba mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani, nitakuletea mifuko 100. Siku hiyo ajenda kuu, watu waliwasilisha hoja kwangu kwamba wakisema shule zimechakaa, shule hazina madawati, lakini vile vile hata simenti imeshaharibika sana. Siku hiyo nilitoa maelekezo, na leo nataka niwaambie ndugu zangu, sijaja kwenye kampeni wala kufanyeje, natimiza majukumu yangu ya kibunge kwa sababu bado mimi ni mbunge, sijipendekezi ili kusudi nipewe kura. Na hapa nitafanya jambo moja. Mtendaji wa kata upo, pamoja na kwamba diwani hayupo, chukua hotuba yangu, andika. Tunataka Ikobe yetu ipendeze, tunataka shule zetu za Ikobe watoto wetu wasome vizuri. Mimi napanga bajeti za serikali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hakuna idara. Sasa hivi wenye viti wa vijiji na vitongoji wamenyang'anywa mihuri, na mimi walinipigia simu mwenyekiti wenu wa hapa akaniambia mihuri wamefanyeje, wamenyang'anywa. Na mimi nikaanza kufuatilia, nikaongea na mamlaka zinazohusika na serikali za mitaa, nikapelekwa mpaka makao makuu, nikakuta changamoto ambayo imetokea nchini kwetu, kwa maana ya Tanzania nzima. Kumekuwa na shida moja, baadhi ya viongozi sio waaminifu, wamekuwa wakiuza viwanja, wanagonga hata mara 4 mara 5, kiwanja kimoja kinauzwa. Sasa tukasema, wakasema wao kwamba hii mihuri kwa vile inaleta changamoto, acha hii mihuri sasa tufanyeje, tuwanyang'anye kwanza hawa. Kwa hiyo sijui mnanielewa sasa. Waziri anayeongoza hizo serikali za mitaa ni mtu mmoja ambaye ni waziri wa TAMISEMI. Sasa akaona ni busara awanyang'anye kwanza hii mihuri ili kusudi tuelewane kwanza. Kwa sababu gani migogoro inazidi kuwa mingi? Lakini pia nafahamu vitongoji mmekuwa mkiandika vibali kwa wafanyabiashara wa ng'ombe, wanapeleka mnadani na maeneo mengine, si ndio? Mtu akitaka kupeleka hata mbuzi anaandikiwa na kitongoji, si ndio? Najua lazima tutapata changamoto kidogo, na mimi nimeshamwambia waziri hilo. Sasa hii changamoto itakuwa kubwa. Sasa tuwaombe kwa wakati huu mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata, kwa wakati huu muwe bize kusikiliza wananchi, na isitokee hasa hapa Mbogwe akashindwa mtu kupeleka ng'ombe yake amekoswa kibali. Sijui tunaelewana? Hilo sio swala la mjadala. Kibali ni bure kwenye sheria zetu, kibali ni bure. Haya mengine na mengine jahameza na kiini maelewano gimwe tu, lakini mimi ninayesimamia serikali kuu sheria zake siwezi kusema kinahela bure, na hili agizo ni la CCM. Kwa hiyo watendaji wote wa kata na watendaji wa vijiji, vijiji vyote 87 ninavyoviongoza mimi, natamka Kwamba muhakikishe sasa hivi wananchi mnawahudumia vikamilifu, majukumu yaliyokuwa yanafanywa na wenye viti wa serikali za mtaa pamoja na vitongoji sasa muyasimamie ninyi na mshirikiane na nyie, mtoe ushirikiano tu, wana CCM wenzangu, wenye viti pamoja na vitongoji, kwa sababu vitongoji ninyi ni wenyeji kwenye maeneo, mnafahamu fulani ana ng'ombe, fulani ana punda, fulani ana mbuzi. Mtendaji yaweza kuwa yeye hawajui. Sasa anapotaka kibali mwananchi, wewe kitongoji toa ushirikiano, mtu apatiwe nini kibali. Huku na mimi mbunge wenu ninapambana na serikali kuiomba kwenye wilaya yangu, kwa vile sio wezi, warudishiwe nini mihuri. Mnanielewa sasa? Kwa hiyo mvumilie, lakini muendelee kutoa ushirikiano kwa wakina nani? Kwa wananchi, sio kwamba eti kwa vile mmenyang'anywa mihuri sasa muache hata kuwahudumia wananchi. Wakati tumemaliza uchaguzi mwaka jana mkachaguliwa, mtakuwa mmenikosea mimi, mtakuwa mmemkosea Mheshimiwa Rais, lakini pia hata wananchi tutakuwa hatujawatendea haki, kwa sababu wananchi hawa tumewaaminisha mwaka jana kwamba Chama cha Mapinduzi kitahudumia kila kitu, si ndio? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi lazima kihudumie wakati mwingine kwa bure. Chama cha Mapinduzi wakati mwingine waumie watu wafanye kazi bure. Tunaelewana sasa ndugu zanguni? Kwa hiyo isitokee mtendaji hata mmoja akaanza kukwamisha wafanyabiashara wa ng'ombe pamoja na mbuzi kuandika vibali, na mtendaji wa kata hii simamia hilo. Lakini pia hata vitongoji na wenye viti wa vijiji, asitokee mtu wa kugoma kwa kuwa amenyang'anywa muhuri, sasa basi akae tu aendelee na majukumu yake. Hapana, ukitaka kukaa lazima utuite tena, utualike kuanzia tume. Mimi ni bosi kwenye Chama cha Mapinduzi, tena nimeshiriki kukupitisha kwenye uchaguzi huu, uturudishie gharama zetu tulizoziendesha kukuchagua, ndio ujihuzuru. Tunaelewana sasa ndugu zangu? Kwa hiyo tuko kwenye wakati wa mpito, tuvumiliane. Ninajua mna shida, mlishazoea kulambalamba utwahameza akakinehe naleta bangana shida, lakini tupambane, tuvumilie. Sawa sawa, wadugu bane. Vitongoji oye! Wenye viti wa kijiji oye! Hebu naomba mikono juu, mikono juu.